Oda, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Dalevo, karibu tena mpenzi mtazamaji. Leo tuko na kijana mwenzetu, jamaa mwenzetu Chalewa Chuga ya ikatae ikatoksi, mambo ni aje, mambo ni jigidi, mambo ni yedede ya. Wengi mmemsikia Markuba akitrend kwenye social media nyingi kama vile YouTube, Instagram, kila sehemu amekuwa akitrending. Lakini cha ajabu jamaa huyo alikuwa hana hata simu, umeona eh? Lakini ametrending sehemu zote, ametrending kwenye mitandao, ametrending. Lakini jamaa huyo alikuwa hana hata simu, bali inasemekana kwamba kuna watu ambao wanamtumia picha zake na nini ku trend hivyo hivyo, lakini sio jamaa mwenyewe, bali ni watu tu wajanja wajanja wanatumia picha zake na nini hivyo. Basi leo kwa ufupi tutadiscuss maisha yake Markuba. Ya Markuba anakaa Manzese, Manzese Arusha, tena na Manzese ya Dar, hata Arusha huko kuna Manzese bana. Anakaa hapo bana Manzese, kapangisha chumba na anavyodai Markuba chumba hicho analipa shilingi 25,000 tu ile kwa mwezi, umeona hivyo yani, umeona. Markuba bana alikuja Bongo Star Search msimu kwanza huu kujaribu bahati yake kama anaweza akabahatika kushinda, lakini haikuwa rahisi hivyo kupita, umeona. Basi tukaona tujiongee naye hadi nyumbani kwake tuweze kupata mawili matatu hivi. Ya Markuba alitupa story kidogo tu na kusema kwamba yeye anaishi kwenye chumba chake hicho anacholipa tu shilingi 25,000 za Tanzania na vitu kama hivyo. Na biashara anayojishughulisha nayo Markuba alidai ni analokota mabobo, umeona, analokota mabobo mtaani afu anarundika kwenye nyumba yake kama hivyo, alafu mwisho siku anaenda anauza na anajipatia kipato, umeona. Tuliongea mengi na Markuba. Kama unavyomuona alidai kuwa shule nyingine anajishughulisha nayo ni kama mtaani hivi, anakuwa na rap rap, anachana na wana basi ile kumtunza nini, anamgea chochote kitu na yeye anasongesha gurudumu. Umeona, huyo ndo Markuba. Markuba ametrending sana, boy from Chuga, umeona. Markuba bana alikuwa anatamani hata angeweza kupata kasimu, simu kubwa hivi na hizi Intel kama laptops, ili aweze kuwa hata anaweka clips zake, maana watu wengi wamekuwa wakimtumia yeye kuweka clips zao na hivyo ku make money rather than alivyo yeye, umeona. Huyo ndo Markuba leo tumemwongelea kwa ufupi. Nadhani ndio hayo neno face Markuba, umeona. Tutakutana tena siku nyingine, muda mwingine ya tutadiscuss mengi kuhusu Markuba, maana bado tunaendelea kumfuatilia, tushajua anapoishi, hivyo tutaletea feedback. So don't stay far. This is the level. Welcome Markuba.